He reached down his hand and he lifted me up, and that's why I love him. I love him more and more, yes, more and more. I love him more and yes, more and more. And when I stand upon the other shore, I will praise him more and more. Atukuzwe Mungu, ameniinua, ameniinua na kubwa. Amenyosha mkono akaniinua, kwa sababu nampenda Mungu. Nampenda zaidi na zaidi, nampenda zaidi na zaidi. Kusimama kwangu na nyama ya pili, nitamsifu zaidi. Amen. Bwana Yesu Kristo awabariki ndugu zangu na dada zangu wa thamani.
God bless you.
This is the Sister Joyce
Huyu ndio dada Joyce
from Netherlands.
kutoka Uholanzi.
She's not longer in Netherlands now.
Hayuko tena Uholanzi, amerudi nyumbani.
She has come back. Where is brother? Brother. Kuja hapa brother. Hallelujah. You can see the husband.
Na ndio huyu mume wake.
God bless you, brothers and sisters.
Mungu awabariki ndugu na dada.
I'm happy to see you.
Na furaha kuwaona.
We've been seeing you online, but now I can see you physically.
Tumekuwa tukiwaona kwa mtandao, sasa kuwaona moja kwa
Okay, let sister, she will testify and then he can call the husband to say something.
Praise God.
moja.
Praise God again.
Atukuzwe.
Niongee Kiswahili.
You see?
Bwana Yesu Kristo awabariki. Amen. Bwana Yesu Kristo awabariki kanisa la Bwana. Amen. Kwa majina ni hivyo mmesikia, naitwa Joyce.
God. My name is Joyce.
Nampenda Bwana kwa kuniokoa.
I love the Lord for saving me.
Yes, some years ago,
Miaka mingi iliyopita.
nitaongea na Kiswahili nimesema sorry.
Okay, I'll speak in Kiswahili 2 years ago.
Miaka mingi iliyopita. Yeah, some years ago, nilikuwa na hitaji moyoni mwangu.
I had a need in my heart.
Yes, na hiyo hitaji nilikuwa namuomba Bwana anifunulie.
And that need, I was asking God to make a way for me.
Yes, that is about the Holy Spirit.
It was about ilikuwa inahusu Roho Mtakatifu.
Yes, kwa sababu tumekuwa tukifellowship at home
Because we have been fellowshipping at home
miaka 12 sasa.
12 years now.
Yes, na Mungu ametuhudumia,
And God has been ministering to us. He has been guiding us.
ametuongoza, ametuponya, hatukupungukiwa hata siku moja.
He has healed us. We have not lacked anything.
Yes. So, wakati nilipata hiyo hitaji moyoni mwangu,
When I got that need in my heart,
na nilipata through a message Brother Branham was preaching
I got through a message that the prophet was preaching,
about you have to be very sure kwamba umepokea Roho Mtakatifu.
that you have to be certain that you have received the Holy Ghost.
Yes, you have to be very, very sure.
You have to be sure.
Kwa hiyo nilikuwa na hilo hitaji moyoni mwangu.
So in that, I had that need in my heart.
Yes, nikamwomba Mungu nataka ufunuo katika hili.
I prayed God. I prayed God to give me a revelation on this.
Yes. Sasa wakati mmoja katika ndoto,
Now, one day in a dream,
Pastor akanitokea.
the pastor appeared to me.
Pastor Kariuki akanitokea.
Brother Kariuki appeared to me.
Yes, na ukumbuke simjui
And I want you to remember, I don't know him.
na sijawahi kumuona.
And I've never seen him.
Na Bwana alimleta yeye katika ndoto yangu.
And God brought him in my dream.
Na akaniambia what to do.
And he told me what to do.
It was a very short dream.
Yeah, ilikuwa ndoto fupi.
Na ikaisha.
And it ended.
Then I testified to my husband what happened.
Nikashuhudia mume wangu kile kilitendeka.
Ni kwamba Bwana amemleta mtu katika ndoto
That God has brought someone in the dream and he has told me something about what I need.
na ameniambia kitu kuhusu ile jambo nilikuwa nahitaji.
Na sijawahi kumuona tena.
And I've never seen him before.
Na sijawahi kumsikia.
And I've never heard about him.
Okay, Mungu alivyo mwema.
Now
Mungu alivyo mwema
God, as good as he is,
na vile alivyo mwingi wa rehema.
and he is rich in mercy,
Na hatuweki katika kuchanganyikiwa au confusion.
and doesn't want us to be confused.
Yeah, nikaishi tu.
I lived.
Nikamwambia kama ni wewe umesema hili,
I told him, if you are the one who has told me this,
hakika utaniongoza kwenye yuko.
you will lead me where he is.
Haya, nikaishi tu sasa kwa sababu tuna stream,
I lived there and he was streaming.
tunasikia Brother Branham messages.
We could hear the tapes of the prophet.
Na sometimes tuna stream pia through the churches, message churches, other message churches.
And sometimes we are streaming through other message, vikundi vingine vya kama kanisa mengine ya ujumbe, like Dodoma,
Yeah, kama Dodoma, na hata Canada na wherever, all over.
even Canada and everywhere.
Yes, message churches.
Message churches, yeah.
Sasa this day nilikuwa kwa YouTube nikitafuta nitasikiliza wapi.
Na sasa siku hii I was on YouTube. I was searching for a message to listen, a service to listen.
Yes, and all of a sudden ikaappear kwenye screen Pastor Kariuki preaching.
Na ghafla, and then ikatokea Brother Mungu akatokea akihubiri. Brother Kariuki akatokea akihubiri.
Yes. And he was in Gateway specifically.
Alafu alikuwa Gateway.
Alikuwa Gateway. Yes. Na Mungu alikuwa ameshuka kwa namna ya ajabu sana.
And God had came down so much.
Yes, mimi nilipomuona nikaruka nikasema, this is the man that the Lord brought to me in the dream.
My day I saw him, I jumped, I said, this man, Mungu ndiye aliniletea huyu mtu.
Yes, kwenye ndoto.
And in a dream.
Kwa hiyo this is the way.
Kwa hivyo hii ndio njia.
Na nikaanza kustream.
And I started streaming.
From then sijawahi kuacha.
Kutoka hapo, I've never left it.
Na nimebarikiwa na pamoja na familia yangu.
And I've been blessed together with my family.
Yeah, na tumekuwa tukisema wakati tutaland Kenya
And we have been saying, at the time we will be landing in Kenya, we will go and greet Brother Kariuki.
tutaenda kumsalimia pastor. And that's what happened.
And that's what happened. Ndivyo ilitendeka.
Yes, yes. Nimwambie brethren, muko na kitu cha thamani katikati.
And tell you, brethren, you have a precious thing in your midst.
Yes. Out there people are suffering.
Kule nje watu wanateseka.
Kama Bwana alivyosema kutakuwa na kiu cha chakula.
The way the Lord says there will be a famine of food, not of food, but
Yes. That food sio ugali na sukuma.
the food is not ugali and sukuma.
It's the real word.
Ni kusikia neno la kweli.
Na Bwana ametupea hii platform.
And God has given us that platform.
Yes, may we use it well.
Basi sikilize vizuri.
Yes. Okay, I have another testimony.
Nina ushuhuda mwingine I wanted to say, I put to say, kuhusu huyu mtoto.
Nimesukumwa pia kuisema. It's about these children. Hawa watoto ni watatu.
Okay, hawa watoto, there are three.
Yes, nilikuwa nimepata mtoto kitambo.
I got a child earlier, the first time.
Kwanza, wa kwanza. Yes, he's 27 years.
Ako miaka 27.
Ndio. Alafu nikapata infection kwa womb.
And I got an infection, nikapata shida kwa tumbo ya uzazi.
Yes, kwa hiyo nikaishi miaka 17 bila mtoto.
So I lived 17 years without a child.
Na nikakuwa nimeambia Bwana hata nisipopata,
And I've been telling God, even if I don't get a child,
at least kuna history kwamba nina moja.
I still have one.
Ulinibariki na moja.
You have blessed me with one.
Yes. Yes. But the Lord is full of mercy
Lakini Bwana amejaa rehema and love.
na upendo. This is to the sisters.
Hii ni kwa dada.
Wale wamefikia kama wamekata tamaa.
Those ones who are already they have lost hope.
Yes, mjue kuna Mungu.
You know, you have to know there is God.
After 17 years, the Lord visited me again in a dream.
Baada ya miaka 17, Bwana akanitembelea tena kwa ndoto.
Na alikuwa amebeba mtoto hivi.
And he has carried a child like this.
Na he spoke in English.
Na akanenea kwa Kiingereza.
Akasema, give it a name.
Akaniambia, mpatie jina.
Na I was so happy when I woke up because doctor alikuwa amesema sitapata.
Nilikuwa nimefurahi sana nilipoamka maana daktari aliniambia sitapata.
Hiyo ilikuwa ni ripoti ya mwanadamu.
That was the report of a human being.
But God had another report.
Lakini Mungu alikuwa na habari nyingine.
Yeah. That womb that was damaged,
Tumbo hiyo ya uzazi ambayo ilikuwa imeharibika, God removed it.
Bwana aliondoa kabisa. And he created in me another one.
Akaniumbia mpya.
Amen. There is God. I have another testimony about a sister who was given a brand new liver.
Kama huyu shuhuda huyo dada alipewa ini mpya.
Amen. He has done it.
Amefanya hivyo.
Yes. Akanipatia a new womb.
Yeah, he gave me a new womb, akanipatia utumbo wa uzazi mpya.
Yeah, mimi niliyekuwa sipati mwingine.
Me, the one who was not to get another child.
Akanipa na jina hata la mtoto wa kwanza, wa pili,
I gave me the name of the child, the second one.
the second one. Yes, his name is Samuel.
Na jina lake Samuel.
Sasa hivi ako 10 years.
Sasa hivi he's now 10 years old.
Yes, remember he was a dream, eh?
Kumbuka ni ndoto.
Haya, akarudi tena akanipa mwingine
Again he gave me another one.
na jina Hannah.
And with the name Hannah.
Yes. And the last one, this one here is Isaiah.
Na huyu wa mwisho anaitwa Isaiah.
Amina. Huyo ndio Mungu tunayeamini.
That's the God we are serving.
Anatenda.
And he can do.
Alisema hakuja kwetu kwa neno tu,
He said he had not come to us just by word, lakini akiwa na nguvu na madirisha ya Roho Mtakatifu.
but with power. That's what we have the help of the Holy Spirit. Amina. Bwana Yesu Kristo awabariki.
God
Nina wimbo, sijui mume wangu kama ana jambo la kunena.
God bless you, brothers and sisters.
Mungu awabariki.
There is one thing I would like to say.
Kuna jambo moja nataka kusema.
Believing God,
Kumwamini Mungu
it's as easy as you wake up in the morning from your bed.
kama tu vile unaamka asubuhi kwa kitanda,
You don't tell your feet to come out of the bed.
uambie kitanda, miguu yako shuka kwa kitanda.
You just find yourself walking off the bed.
Unajikuta tu umeshuka kwa kitanda,
You go where you plan to go from the bed.
unaenda mahali umepanga kwenda kutoka kwa kitanda.
You don't think about it.
Usifikirie juu ya jambo hilo.
That's how you are supposed to believe God.
Hivyo ndivyo unapaswa kumwamini Mungu,
Because He is real.
sababu yeye ni halisi,
He is very real.
ni halisi kabisa.
I've had more than 100 visions from God.
Nimepata zaidi ya maono 100 kwa Mungu,
I even stopped counting.
hata nimeacha kuzihesabu.
He's a real friend.
Ni rafiki wa kweli,
He's a real friend.
ni rafiki wa kweli.
I started my career in the army.
Nilianza kazi yangu kama mwanajeshi,
I was a Catholic believer then.
nilikuwa mwaminio wa dini ya Kikatoliki.
I stayed in the army for about 8 years.
Nikakaa kwa wanajeshi kama miaka 8.
I retired as a captain.
Nikaacha kazi nikiwa nimepata cheo hiyo cha captain.
And the reason for my retirement was that my mother had an accident.
Na sababu yangu ya kuacha kazi, mama yangu alipata ajali,
She was paralyzed from the neck downwards.
akapooza kutoka kwa shingo yake mpaka chini.
So I found myself in a situation where my salary was not enough to take care of her.
Nikajipata mahali ambapo mshahara wangu haikutosha kumchunga.
But in the process of trying to find out what to do,
Lakini katika ile hali ya kutafuta kile nitafanya,
I met a friend in Nakuru town.
nikapatana na rafiki kule Nakuru.
Because I was based in Lanet, I was a trainer for the officer cadets.
Kwa maana nilikuwa kule Lanet, nilikuwa ni mkufunzi ama nilikuwa na mkufunzi kule.
And that friend advised me to buy a matatu and go into the matatu business.
Sasa huyo rafiki akaniambia ninunue matatu nifanye biashara ya matatu.
So in the process of buying the matatu,
Katika hali ile ya kununua matatu,
I agreed with my superior that I was going to the company to sign some documents.
nilikuwa nimekubaliana na wakubwa wangu nitaenda niweke sahihi karatasi fulani.
So I went to the company, I signed the documents.
Nikaenda kwa kampuni nikaweka sahihi karatasi fulani.
I came back to the barracks.
Nikarudi kwenye barracks.
But to my surprise, the superiors that had given me permission to go,
Lakini kwa mshangao wangu wale wakubwa wangu walinipatia ruhusa ya kwenda,
they said that I went without official leave.
wakasema niliondoka bila ruhusa.
So in the army, when you absent yourself without permission, it's called going absent without official leave.
Basi kwa jeshi ukijipatia ruhusa ama ukitoka bila ruhusa ya rasmi, wanasema wewe umejipea ruhusa bila kuwa na ruhusa rasmi.
I'm a righteous man from since I was born,
Nimekuwa mtu mwenye haki tangu nilizaliwa kwa neema ya Mungu.
by the grace of God. I felt very hurt by the decision of my superiors, because when that happens,
Nikasikia kuumizwa na ule uamuzi wa wakubwa wangu, kwa maana jambo hilo lilipotendeka
it means that your progression in the service will not be to your favor.
inamaanisha kuendelea kwako katika ile kazi ya wanajeshi haitakupendelea.
Because if you have a record
Kwa maana kama una rekodi ama historia ambayo ni mbaya,
which is negative, it affects your promotion also.
hiyo habari mbaya itaharibu ile kupandishwa cheo.
So in my heart, I felt that this is the end of the road for me in the army.
Basi katika moyo wangu nikasema hii ndio mwisho yangu kwa jeshi.
I went home I wrote a letter to the army commander
Nikaenda nyumbani Nikaandikia barua mkuu wa jeshi
telling him that I am no longer a service person from the date of this letter.
nikimwambia nimewacha kazi kutoka tarehe ya kuandika barua hii.
I told them that I resigned and they could take a salary, 1 month salary in lieu of notice.
Nikamwambia nimewacha kazi, wanaweza kuchukua mshahara wangu wa mwezi sababu ya kuchelewa kutangaza kusema
Kama notice ya kuondoka kazi.
kabla.
And my heart was out of the army.
Na moyo wangu ulitoka kwa jeshi.
I did not step back to the army until the commandant of the college
Sikurudi tena kwa jeshi hadi yule mkuu wa hiyo college chuo
sent a driver to pick me up from home.
akanituma dereva kuja nichukue nyumbani.
Akanileta ofisini,
Brought me to the office.
wakanihoji, wakaniambia kwamba army commander amempigia simu amepata barua ya resignation.
They told me that the army commander has found a letter of resignation,
Akajaribu kunisihi nirudi kazi.
and they tried to ask me to persuade me to go back to work.
I told him that my heart is no longer there.
Nikamwambia moyo wangu hauko hapo tena.
I was not certain that I was going to survive without a job,
Sikuwa na hakika nitaweza kuishi bila kazi,
but in my heart, I believed that God will make a way for me.
lakini kwa moyo wangu niliamini Mungu atanifanyia njia.
I went into the matatu business.
Nikaenda hiyo biashara ya matatu.
I had 2 matatus,
Nilikuwa na matatu mbili.
but it was not the will of God that I should be in matatu business.
Basi haikuwa mapenzi ya Mungu niwe katika biashara hiyo.
So my younger brothers
Ndugu wangu wadogo
and some of the employees, they took the money from the matatu every day
na wafanyikazi wengine walichukua pesa kwa ile matatu kila siku,
until I find myself not able to maintain the vehicles.
hadi nilikajikuta siwezi sasa kudumisha ile magari.
But the Lord that we serve is faithful.
Lakini Bwana tunayemtumikia ni mwaminifu.
He had prepared for me another job.
Alikuwa ameniandalia kazi nyingine.
So I joined the United Nations.
Nikajiunga na Umoja wa Mataifa.
And within 2 years, about 3 years, I found myself in Bosnia.
Na baada ya miaka kama 3 nilijikuta Bosnia.
And from Bosnia, I found myself in Netherlands.
Na kutoka Bosnia nikajikuta Uholanzi.
And I've been in Netherlands until 2 months ago.
Nimekuwa Uholanzi hadi miezi 2 iliyopita.
The Lord has provided for me all the time.
Bwana amenitolea kila wakati.
The same spirit that got me out of the army also found me in the Netherlands.
Roho ile iliyonitoa kule kwa jeshi tena ikanikuta huko Uholanzi.
But the Lord was faithful.
Bwana ni mwaminifu.
So the organization set me out aside,
Sasa ile Umoja wa Mataifa iliniweka kando,
but the Lord was ready to provide for me.
lakini Bwana alikuwa tayari kunitolea.
So up to this day, I'm well provided. I have not lacked anything.
Hadi sasa ni Mungu amenitimizia haja yote.
So I thank the Lord because He is faithful.
Namshukuru Bwana kwa maana ni mwaminifu.
We should never be discouraged in life.
Usiwahi vunjika moyo maishani.
We may pass through valleys, we may pass through sickness, but there is one
Unaweza kupitia mabonde, unaweza kupitia magonjwa, lakini kuna mmoja
who is able to provide for you, to heal you,
ambaye anaweza kukutolea na kukuponya
the same way He healed in the Bible.
vile alivyoponya kwa Biblia, hata anaponya leo.
He is healing today. He is the same God that we serve,
Ni Mungu huyo huyo tunayemtumikia,
the I am that I am.
ni yeye ndiye.
I came to the message around 2013, no? Around 2013,
Nilikuja kwa ujumbe kama mwaka 2013
from the Catholic.
kutoka kwa Ukatoliki.
What happened is that I was taking my family to the church.
Kile kilifanyika, nilikuwa napeleka familia yangu kwa kanisa.
It was a Palm Sunday.
Ilikuwa ni Jumapili
Catholic, they have a Palm Sunday.
ya mitende.
So the compound was set aside for the marching of the church, the priest and the followers.
Sasa uwanja ulikuwa umepangwa kwa sababu ya ile parade ya mapriest na mapadre na wafuasi.
So because I came in late,
Kwa maana nilikuwa nilikuja nimechelewa.
as I was coming to enter the gate, that's exactly the same time the priest was coming out of the building, followed by the believers behind him.
Nilipokuwa naingia mlangoni, hapo ndipo sasa padre alikuwa anatoka kwa ule mjengo akifuata na waaminio wa hiyo dini.
And he was holding the thing that looks like, they call it a sacrament.
Na walikuwa wanashikilia kitu wanaita sakramenti.
But the Lord timed me to come in at that time,
Lakini Bwana alinipima niingie tu wakati huo.
because it's not a sacrament.
Kwa si sakramenti,
Excuse me. It's the sun.
ni jua.
It's the sun.
It's not a sacrament, but the people in the church are so blinded,
Ni jua. Lakini watu kwa kile kanisa wamepofushwa, hawawezi kuona.
they cannot see it. So I went to the internet that day
Nikaenda kwa mtandao,
and I checked what is this the priest was carrying.
nikaangalia ni nini hii kuhani padre alikuwa anabeba.
And then I got the truth from the YouTube that that is the sun, is a symbol of the sun.
Nikapata kweli kwa mtandao ni mfano wa jua,
Yet the people in the church are told that it's a sacrament,
lakini watu wa kanisa wanaambiwa ni sakramenti, kitu kama hiyo.
a Eucharist or something. So from that day on, I stopped going to Catholic Church
Siku hiyo kuendelea zikaacha kwenda hiyo kanisa Katoliki.
because the Lord had opened my eyes.
Bwana alikuwa amefungua macho yangu.
So I went to Pentecostal,
Nikaenda kwa Mapentekoste,
but my heart was not in it also.
lakini moyo wangu haukuwa ndani tena ya kule.
Until one day, a brother from Tanzania,
Hadi siku moja ndugu kutoka Tanzania ambaye tulikuwa tunafanya kazi naye pamoja akaniuliza,
whom we used to work together, he asked me, "Do you know the name of the Lord?"
je, unajua jina la Bwana?
I told him the Lord is the Father.
Nikamwambia Bwana ni Baba.
So he took about 3 to 4 weeks to convince me that Jesus Christ was the Lord.
Alichukua kama Jumatatu ama nne kunishawishi kwamba Bwana Yesu Kristo ndiye Bwana.
Because I was faithful, I believed that Jesus Christ was the Son of God.
Kwa maana nilikuwa mwaminio, nilikuwa naamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Until the Lord showed me visions, then I believed.
Hadi Bwana akanionyesha maono nikaamini.
He started showing me the pillar of fire, me running behind the pillar of fire.
Akanionyesha nguzo ya moto. Mimi nikimbia nyuma ya nguzo ya moto.
But one time he showed me, he brought me inside the Holy of Holy.
Wakati mmoja aliniingisha katika patakatifu pa patakatifu.
And when I entered, immediately I was lifted up almost
Na nilipoingia nikainuliwa juu.
3 stories above,
Karibu ghorofa 6 juu.
with the pillar of fire in front of me.
Na nguzo ya moto ikiwa mbele yangu.
And then I realized I was before God.
Nikajua nilikuwa mbele ya Mungu.
And the only thing I could say was, "Forgive me, Lord."
Jambo la pekee naweza kusema, nilisema Mungu nisamehe.
Until he put me down again, the only thing I said was, "Forgive me, Lord."
Hadi aliponishukisha tena, ile kitu nilisema nisamehe Bwana.
I was kneeling in the air,
Nilikuwa napiga magoti huko kwa hewa,
holding my hands like this and pleading with the Lord to forgive me.
nikishikilia mikono yangu hivi, nikimwomba Bwana nisamehe.
Because within a split of a second, I realized I was a sinner.
Sababu kwa sekunde moja nilijigundua mimi ni mwenye dhambi.
I was impure.
Nilikuwa mchafu.
I was nothing worthy to stand before the Lord.
Sikuwa nastahili chochote mbele za Bwana.
But He is merciful.
Lakini ni mwenye rehema.
From that time on, I knew that Jesus Christ is the mighty God of Israel.
Nikajua Yesu Kristo ndiye Mungu mwenyezi wa Israeli.
It is in the word that unless you believe that I am He,
Iko katika neno. Hadi muamini, msipoamini mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
you will die in your sins. And then when I look around the churches that call themselves Christians,
Nilipoangalia ile makanisa ambayo ilikuwa inajiita ya Kikristiano,
you can see that less than 1% of the people
unaona kuona chini ya 1% ya watu
believe that Jesus Christ is God.
wanaamini Yesu Kristo ndiye Mungu.
And the only grace that we have is that the prophet Branham,
Na ile neema tuko nayo ni kwamba Nabii Branham Mungu alimtumia
God used him as a signpost to point to Christ
kama kibao cha matangazo cha kutuonyesha Kristo, na akatufunulia Kristo.
and to reveal Christ to us. There is no other church, no other believers
Hakuna kanisa lingine, hakuna waaminio wengine
that believe that Jesus Christ is the I am that I am.
ati wanaamini Yesu Kristo ndiye Mungu.
Only the message believers.
Waaminio tu wa ujumbe.
So that is the grace of our Lord Jesus Christ.
Kwa hivyo hiyo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
My only message to everyone is,
ni ujumbe wangu kila mmoja.
the Lord liveth.
Bwana anaishi.
Believe in Him.
Muamini yeye, kile unapitia, muamini Mungu.
Whatever you pass through, believe in God. There is another part he says that every believer must be chastised.
Kuna sehemu nyingine nasema kila mwaminio lazima hata
When you find yourself sick,
ukijipata mgonjwa usifunjike moyo.
don't give up. It's part of the chastisement.
Ni sehemu ya kurekebishwa ama kurudiwa.
He's trying to build your faith.
Anajaribu kujenga imani yako.
And when you overcome at one level,
Ukishinda katika hatua moja,
the next temptation will be at a higher level.
hatua hiyo nyingine itaenda juu.
But the word tells us that he cannot provide, he cannot let you go through a temptation that he knows you cannot overcome.
Lakini neno linatuambia hawezi akakuachilia kwa jaribio ambalo huwezi ukashinda.
So in you must believe that the Lord has placed me in this position. He has given me a way out.
Unapaswa kuamini kwamba Bwana ameniweka katika kiwango hiki na amenipatia njia ya kutoka.
Bwana asifiwe. I'm happy to meet you all.
Nina furaha kukutana na nyinyi.
God bless you all.
Mungu awabariki.
We can sing together, Heaven Came Down.
Hallelujah.
It goes like this. I think we have it.